Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni siku nyingine njema kabisa, tunaanza weekend vizuri, siku ya Ijumaa ya Septemba 6 ya mwaka 2019, na ni matumaini yangu umzima popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na niko hapa kuletea uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi. Huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana nikufahamishe magazeti haya leo yanakuletea habari gani. Nikianza na gazeti la Daily News, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema washiriki wa rushwa kukiona cha moto, muswada mpya wa serikali wa kupambana na rushwa. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Lakini pia ATCL lasitisha safari kwenda Afrika Kusini kufuatia mashambulizi ya xenophobia, ni kubwa hiyo pia. Habari nyingine ni Jumuiya ya Madola yapendekeza kuwepo mfumo wa upigaji kura kidigitali, pia ni nyingine hiyo ya kuisoma. Na serikali yaazimia kutokomeza ujangili ifikapo mwakani, ni mwaka 2020. Pia ni habari nyingine ambayo imepewa uzito kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Daily News. Kwenye upande wa michezo ambao ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, kocha Stars awaonya wachezaji asema kazi bado, hivyo wasibweteke, ni kubwa hiyo. Lakini pia chama cha mbio za magari Tanzania chataka mfumo wa kutoa point kwa washindi ubadilishwe. Ni kwa sababu gani? Utapata undani wake kwenye gazeti hili. Kufungiwa kwa Zahera kutaiathiri Yanga, Msola asema. Na TFF yaunga mkono mpango wa ufundishaji michezo kwa wote. Ni nyingine pia hiyo ya michezo ambao utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, kubwa ni muswada kufumua sheria 11 watinga bungeni. Lakini habari nyingine ni JPM Museveni kuhutubia wafanyabiashara 3,000 leo. Nyingine ni Kitima asema anayejijua sio mwadilifu asigombee uchaguzi wa mtaa. Ni nyingine pia hiyo ya kuisoma. Na vurugu Afrika Kusini za sitisha safari za ndege za Air Tanzania, ni nyingine pia hiyo imepewa uzito kwenye gazeti hili. Lakini kwenye michezo na burudani, kurasa wa nyuma, bunge laitabiria ushindi Taifa Stars. Lakini pia kocha ahidi mambo mazuri Taifa, na Simba yaanza kuiwinda Mtibwa. Ni habari nyingine hiyo ya michezo ambayo imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Ukisoma magazeti haya mawili utapata kusoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini pamoja na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe kama haujafanya hivyo, ili uweze kupata habari zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24 za ndani pamoja na nje ya nchi. Lakini pia usiache kutembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema.